Yeah. E bana, ni track ya Yuzzo Mwamba unaisikiliza hapo Mpweke.
Ah!
Mwanetu aliswitch akaimba na ngoma ikawa kali au vipi?
We.
Kizuri ni kwamba mshikaji wetu pia yuko hapa live kabisa, inabidi tupige naye story.
We, hivi umeielewa hiyo punchline? Chapa kwanza hiyo punchline.
Upweke fulani hivi eh?
Pweke sina ta baby wamenipola. Sikiza.
Yeah.
Unawaza juu mwenzako anawaza chini, unampa moyo mwenzako anataka mwili, unahisi mtu kumbe mwenzako ni jini, unampa kichwa cha juu yanakupa cha chini.
Je.
Unajiuliza sasa mapenzi ni nini? Maana uliyempa mimba ndo amekupatia ukimwi. Unabadili kazi, anabadili dini, unadhani anakupenda kumbe ndo yupo kazini. Mwezi.
Ah! Unajua Jammy King, wakati huu wimbo unachapwa ni wimbo fulani ambao ukitulia zako night hivi umechukua utulivu licha ya kwenye haya magumu ambayo umeyapitia, ukawa unasikiliza hiyo punchline.
Yeah. Yeah.
Mpweke.
Ina sound poa sana.
Hata ilitengeneza biti pia alitulia.
Bana Yuzzo.
Naam.
Karibu sana bana kwenye show au vipi?
Asante sana.
Kama kaa uko fresh.
Niko fresh mno.
Kwenye hizi story zako ambazo mara nyingi unakuja nazo kwenye ngoma zako, kuna ipi ambayo imeshai labda kugusa direct kabisa based on true story kuhusiana na maisha yako?
Story nyingi ila ambayo ushai inanigusa, ambayo inanigusa sana, kuna story moja inaitwa Chupu Chupu.
Okay.
Ya ile kuna upande fulani huwa inanigusaga gusaga sana. Yes.
Yani uliandika kitu ambacho kimekutokea wewe mwenyewe.
Yani kitu fulani ambacho kimenitokea.
Hiyo chupu chupu ilikuwaje kwaje?
Yani hiyo Chupu Chupu umekaa na machizi.
Chupu chupu fumaniwa au
Hiyo inaitwa kuponea chupu chupu hiyo.
Ni kwamba nimeponea chupu chupu. Ya kwamba unakuwa umekaa sehemu, anaingia mtoto mzuri, anaingia kwenye duka fulani la kupima nguo, kwenye ile duka kidogo na mwenyewe anaingiaga.
Yeah.
Sasa mbona malaika anatembea bila mabawa, inabidi umfuate. Umeona?
Yeah.
Unamfuata malaika, kumbe malaika yuko na ulinzi.
Bana.
Kwa hiyo unafika pale unakutana kwanza, unajua yuko peke yake, afu unaongea naye unakuta yuko na mbaba mmoja hivi.
Mwamba.
Huyo mbaba mwenyewe anapima mashati, amevaa kuna tattoo limechorwa nyoka hapa. Alafu anakuuliza dogo vipi tena? Alafu huyo mtoto ushaanza kuongea naye muda mrefu.
Yeah.
Unajimaliza huko kwenye category ya kuomba namba. Alafu sasa unaanza kusomewa namba.
Bana. Ni mubaba wake huyo.
Ewa, watoto na wababa bwana.
Noma sana.
Hatari sana.
Dam dam.
All in all bwana Jammy King.
Haina noma.
Yuzzo Mwamba kama ukimfuatilia vizuri kwenye nyimbo zake, kuna kitu pia nilimuuliza hapa.
Yeah.
Nikamwambia yani yeye hizi moment yeye za hizi story, unajua nyimbo zake nyingi zinakuwa ni story Huwa anazipata kwa namna gani?
Yeah.
Na kwa sababu mimi ninavyojua hivyo vitu Jammy King wanga vinachukua muda mrefu zaidi. Kwa mfano anazungumzia hiyo chupu chupu, lakini kuna ile anatoa episode ya kwanza, episode ya pili, episode ya tatu. Umeona?
Okay.
Ni wimbo ambao ndani yake kuna story, lazima mtu ameumiza kichwa. Kwa mwezi sometimes kwenye mwaka huu unakuta ameachia ngoma nyingi sana.
Yeah.
Nguvu gani ya ziada au una kijiji ambacho waga mnatumia katika uandishi? Kuna watu ambao wanasaidiana nao?
Hapana, mimi ni moja kati ya watu ambao naamini sana mwandiko wangu. Lakini unajua ningekuwa na uwezo wa kusema sawa kwa niwe naachia ngoma moja kwa mwezi, hata kwa mwaka. Lakini mimi niliacha kazi ya ualimu nifanye mziki. Kwa hiyo basi mziki umekuwa kazi yangu na umeona unaacha degree ndani unakuja kutafuta degree ya kuwalizisha watu huko nje.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unapotumia wakati vibaya, maana kila mtu anakuwa anakushangaa udogo vipi? Mimi nafahamu hata kama ikitokea kesho nimepotea, msibani kwangu kutakuwa hamna haja tena kuweka nyimbo za watu wengine, zitapigwa za kwangu.
Oh yeah.
Tupige mpweke tena.
Eh, inaendana au?
Au nyingine ambazo zina content fulani.
Yani si nyimbo ziko nyingi, kama mkiwa kuna vitu kama hivyo
Nyimbo ziko nyingi sana.
Alafu siku hizi watu wanasherekea maisha ya watu. Kwa hiyo kwenye msiba sio tu nyimbo za
Yeah.
za kulia.
msiba.
Kwa hiyo Yuzzo ulishakuwa mwalimu?
Mimi nimefundisha kabisa hadi
By the way, hapo kwenye ualimu usiniwahi Sinju. Mimi mwenyewe nina swali langu kwenye ualimu hapo. Ndaru Kikofia Mjeshi, comedian yule, alikuwaga mwalimu, akaacha kazi ya ualimu. Nilisikia story yake alikuwa anaielezea. Wewe imekuwaje kwenye kuacha ualimu alafu wazazi walioweka hela zao pale wakakusomesha degree hapa akajivunia mtoto wetu teacher, alafu pap unaacha.
Yeah.
Hivi hiyo scenario ilikuwaje? Alafu wazazi waliposikia ikawaje?
Yaani issue iko hivi. Unajua kwenye hapo ni issue inakuja kwamba lazima kila mtu abebe mzigo wake. Alafu kuna mimi makubaliano ya mimi na mzazi ilikuwa kwamba moja, mimi nataka usome.
Okay.
Utakapokuwa umesoma utaendelea. Hivi ushakuonaga unaambiwa kwamba huu sio muda wewe kushughulika na mapenzi, utayakuta.
Utakuwa
Hizo zipo.
Wewe utayakuta.
utayakuta huko.
Na mimi niliambiwa huu sio muda wewe kushughulika na muziki.
Utaukuta huo mziki.
Yeah.
Utaukuta. Kwa hiyo katika kuukuta inabidi sasa ukiukuta uende kusoma, yani kwamba utasoma huko kwenye elimu
Uende nao.
Ah, okay.
utakutana nao.
Okay.
Yeah.
Sehemu pekee ya kusema kwamba utahangaika na muziki utoboe vizuri mjini. Mjini unafikaje? Unasoma. Sasa unabadili mawazo. Inabidi kwamba sio unasoma uende, sio unasoma unasoma ufaulu, unasoma uende mjini.
Yeah.
Kuogopa mtu mwenye hasira hiyo.
Okay.
Ah, kwa hiyo unawaza unasema kama nikisema nimalize kusoma ndo niuhangaikie mziki, na maana ukishamaliza si unarudi nyumbani.
Unarudi, utarudi nyumbani, alafu nyumbani tutakuwa tunaendelea kuangaliana.
Kwa hiyo wazazi walisema ndio baada ya
Yeah.
Yaani hiyo bado haikuwa ndio.
kumaliza kusoma.
Ndio ya wazazi ilikuja na yenyewe kishingo upande sana. Mimi babangu kama unavyojua dini imelala. Mama the same same. Kwa hiyo sasa pale yani nyumba ya wachungaji wewe unakuja unaleta mambo yako ya hip hop sijui nini. Kuna vitu unakuwa unavitafuta. Mimi mpaka nimekuja kushinda BSS, yani at least kidogo pale ndo ikaonekana kumbe kuna muda mziki sio uuni.
Kuna geto.
Yeah.
Ah.
Mzee akaona pia maokoto si haya hapa.
Kama kuna vihela vinapatikana, hamna shida.
Yeah.
Na moja kati ya watu walio strict sana kwenye vitu vinavyohusiana na maisha ni mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Okay. So hivi mimi nikimwangalia kwa let's say kwa hapa sitaki kutoa mifano mingine. Bana, nimeona umechukua maamuzi kama alofanya Ndaro, uache hiki udili na kimoja. Lakini mbona kwa mfano hapa mjini kuna Felix Dizoro anafanya hiyo kazi na mziki anafanya. Let's say nani yule mwingine, Teresia Bundara.
Yeah.
Teacher at the same time anaimba.
Yupo yule mwingine rapper yule naye alikuja siku moja hapa alichana, yeye pia naye ni mwalimu.
Ulishindwa Okay. Ni teacher. Ulishindwa kuvishika vyote viwili kwa mara moja au uliona kimoja kinakupotezea time?
Hapana, yani hapo kilichokuwa kinatokea ni kwamba nguvu, yani mi nataka nguvu kubwa hiyo kwenye, mi nauamini muziki. Sio kwamba yani siwezi mimi kwanza naamini mawazo yangu kitu cha kwanza.
Yeah.
So mawazo yangu unajua hawezi akanidanganya. Kwa hiyo naamini kwamba muziki una uwezo wa kumpatia mtu maisha ambayo hakutegemea kuyapata. Mbona mimi si nimeona mimi maisha yangu yalibadilika kupitia muziki, nikaona maisha yangu yamebadilika.
Okay.
Kwa hiyo nikaamini, mbona kama imenivusha kwenye hii stage. Hii stage inayofuata itakuwa rahisi zaidi kwa sababu hii stage niliyokuwepo ya kusoma huku nafanya muziki, nikabahatika nikawa maarufu, nikashinda BSS, nikafanya nini, nikija mtaani na akaunti zangu na YouTube na TikTok na Boomplay na nini, zote zina wafuasi zaidi ya 100,000, watazamaji zaidi ya milioni 1. Nikija nikikusanya mauzo kwa mwezi, I say sikosi 700,000, kukikaa vizuri sikosi milioni na kitu.
Oh yeah.
Kwa nini sasa nihangaike na vitu vingine? Maana hata kama ninaweza nikakimbiza mwenyewe, nikipata matangazo, nikipata deal, yani mfano sasa hizi hapa kuna deal liko Mbeya. Baada ya interview tunaenda kulifanya,
Oh yeah.
Asante.
then tu. Kwa sababu vitu kama hivyo ndio vinasababisha jamani, hii ni non-stop. Sema tu kinachokujaga kukosti baadaye mpaka mtu anapotea ni pale ambapo una lose focus.
Yeah.
Yaani unakuwa unaamini kwamba hela za muziki huwa zinadumu.
Yeah, sure.
Hela za muziki bwana huwa hazidumu. Kwa kuwa hela za muziki hazidumu, basi unapokuwa umebahatika kuzipata nyingi kwa mara moja, unahakikisha unafanya uwekezaji fulani. Yaani huku nako unakuwa una miradi, una miradi, una miradi. Mfano kwa saizi nafikiria mpaka huu mwezi uje tuje tufunge huu mwaka nitakuwa nishafungua studio huko.
Ah, okay.
Asante.
Yeah.
Makambako hapa.
Kabisa.
Na nilikuwa nakuja pia hapo kuhusiana na background yako, sisi tunafahamu pia kwenye BSS pale, ndio eh?
Yes.
Na wengi ambao wametokea huko, wamepita huko. Kuna baadhi ambao walishindwa kusustain kwenye upande wa, inawezekana ikawa ni kwa upande wa music ama kwenye upande wa financially pia, baada ya kupata zile pesa, ndio? Unahisi sababu nini na kwa upande wako pia ilikuwaje?
Kinachokuja kutokea pale, kila mmoja unajua anakuwa na akili yake. Mwingine anakuwa ameenda kushindana kwa ajili apate pesa, mwingine anakuwa ameenda kushindana kwa sababu kuna kitu anakitafuta.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nimeenda kukitafuta pale sio hela. Kwanza alafu hata nilikuwa siamini kama mimi naweza nikashinda. Kwa sababu unajua yale mashindano watu wa hip hop wao washindi.
Yeah, sure.
Hajawahi yani mimi ndo wa kwanza kushinda kwa watu wa hip hop. Kwa hiyo sasa kuna namna fulani ambayo mimi sikwenda kushindana nishinde. Mimi nilikuwa nimeenda pale nipate ka umaarufu fulani, alafu kale ka umaarufu nije nichafue nako huku mtaani.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Na ukafanikiwa.
Yani ni ile
Akapata vyote yani.
Nime
unamuomba Mungu mvua anakupa na radi.
Asante. Asante.
Bwana, unajua Yuzzo, kila mtu ambaye anakutazama labda for the first time, kuna mtu ambaye anakuwa anakudefine kwa namna fulani hivi.
Yeah.
Kuna mtu ambaye akikuona mara ya kwanza anajua Yuzzo itakuwa ni mpole sana, au inawezekana akawa ni mtu fulani hivi. So mimi nilivyomuona kwa mara ya kwanza pia nikaona okay, Yuzzo ni mtu fulani ambaye ni mpole.
Mpole.
Lakini ukikutana naye kuna matukio fulani ambayo nayaona pia kwenye mitandao, nikawa najiuliza kwamba ni Yuzzo au kuna kitu gani ambacho kilikuwa kipo behind. Kwa mfano juzi kati hapa, juzi kati tukio lake yeye pamoja na Mr.
Matukio gani?
Mwanya yule comedian, si unamfahamu eh?
Ndio.
Bana, walikuwa kama wamekiwasha hivi ugomvi, wanapigana na nini. So nikawa najiuliza kwamba kuna issue gani ambayo ilikuwa inaendelea na ilikuwaje mpaka ikafikia kwenye hiyo stage ya kutaka kukunjana, kupigana.
Unajua shida inatokea kwa mimi marafiki zangu wengi ni macomedian. Yaani kama unavyomzungumzia Ndaro, Ndaro ni rafiki yangu sana.
Yeah. Okay.
Ukimzungumzia Mr. Mwanya ni rafiki yangu sana. Yaani niseme washikaji wale wote ambao wako so tu Cheka Tu, Cheka Tu, watu baki sijui nini.
Not bad.
Ya wakina TX wakina nani wote wale ni washikaji zangu.
Comedians kwa ujumla.
Kwa hiyo lakini before mshikaji wangu sana alikuwa Mwanya, kwa sababu Mwanya tumeishi wote Kigamboni nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna namna hapa mbele hapa akaja akatokeza fulani hivi.
Yeah.
Kama ile ya ghafla pa. Sasa katika kutokeza kwa ghafla kukatokea kuna maneno maneno.
Kutokeza yani akapata umaarufu.
Ya.
Okay. Maneno
Kuna ule umaarufu fulani unakujaga tu pa. Alafu
hajautegemea.
Ghafla.
sasa yes, unaona sasa waandishi wa habari mnakuwaga mna mitego fulani, kuna wale maswali fulani.
Oho.
Yule mtoto tumemsaidia yule.
Yeah.
Yule tumemsaidia, tulikuwa tunakaa naye Kigamboni sijui nini na nini. Wakati story haiko hivyo.
Sure.
Sasa story ikiwa kama haiko hivyo lazima tukikutana kwanza tuonyeshane. Alafu hakuna haja ya kuonyeshana nyuma ya kamera. Tuonyeshane mbele ya kamera.
Live.
Na kamera zilikuwepo hapo.
Kwa hiyo moto huo unazima moto.
Wewe ulisema umemsaidia Mr. Mwanya.
Mimi pia nimemsaidia.
Yeye hataki kujulikana kama amesaidiwa na wewe.
Hataki, na yeye pia anasema amenisaidia.
Kwa hiyo mmesaidiana.
Mmesaidiana. Ehe.
Kwa hiyo sasa unajua anachozungumza yeye, anachokuwa anazungumza kwamba oh, sisi tulikuwa tunakupa idea uende BSS sijui ufanye nini.
Yeah.
Umeona kitu ambacho sio kweli. Ni watu ambao unashangaa tu labda mnakutana kwenye vibe, atakusifia wasema Yuzzo unajua.
Story.
Yeah.
Alafu itaishia hivyo hivyo. Utatoa nyimbo, mkipost, mkifanya nini, vitu kama hivyo. Sasa hivyo vitu ujue ni vya kawaida. Kwa sababu hata mimi pia haiwezekani likatokea tukio la Mwanya nisiende. Lakini same same na yeye haiwezekani likatokea labda tukio langu lisiende.
Yeah.
Lakini mambo fulani tu ambayo yalikuwa kama upepo akapita. Sasa hizi tuko fresh mno.
Mko vizuri eh? Okay. Basi sawa.
Mambo haya.
Tulikuwa tunajiuliza
Kama muamini tumpigie simu.
Nani Mr. Mwanya?
Naweza nikampigia hapa tukamsalimia.
Ehe, mambo nipendayo. Mpigie umsalimie hapa.
Kama vipi, hebu mpigie tuamini vizuri au unasemaje?
Mpigie umsalimie. Bwana.
Bana, sije ikawa bado Yuzzo ametupanga.
Anatuambia hapa wako sawa. Kumbe mbombo ngafu.
Kabisa bana.
Sawa.
Wakati huo pia anamvutia waya hapo au vipi?
Kweli bwana, namba imeandikwa Mr. Mwanya.
Watu walikuwa kuna wengine unajua walivyoambiwa kwamba bwana mtoto wa mchungaji wanashangaa, kumbe Yuzzo mtoto wa mchungaji. Naelewa.
Tulieni, simu inaita.
Bwana huyu ni mwalimu.
Kaka. Shikamoo.
Marhaba, twajibi.
Twajibi sasa. Niko bwana, niko Njombe. Na hapa bwana niko redioni. Sasa kuna kipindi fulani ile mpaka ukatakaga kunichezeshea kipigo pale kwa waandishi wa habari. Nikawa nimemwambia bwana ile yale yalikuwa mambo ya kupita. Sasa wakawa wanahisi labda sisi hatuongei mpaka leo. Nikasema mbona yule blaza wangu na ananisaidia sana ukiacha hayo mambo mengine. Kwa hapo ikabidi nikupigie nikusalimie kwanza, usalimiane hata na mashabiki zako huku Njombe.
Ah, okay.
Na pia wajue kabisa umesoma Njosi.
Nimesoma Njombe
Weke tumsikie vizuri hapo hapo hapo.
mwaka 2017.
Mwaka 2017.
Kwa mwanao sana Yuzzo Mwamba eh?
Huyu anaitwa Yusufu,
Sina shida naye wala hajawahi kunikosea. Huyo ni ndugu yangu kabisa. Ule mgogoro ambao ulitokea yalikuwa ni masuala ya kazi. Sometimes tunakuwa kupitia negativity. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango kazi na kazi ilifanyika na ilifanikiwa. Ila huyo bwana huyo Yusufu Yuzzo, yani huyo ni rafiki yangu kabisa, huyo best rapper, hana shida kabisa, huyo hana migogoro.
Okay. Bwana, big time mzee wetu, au vipi?
Haya basi sawa, shukrani.
Sisi tumeamini kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea ambacho ni kitu kibaya.
Kumbe safi bwana, unaishi.
Asante anko.
Unajua kipindi fulani ambacho Yuzzo Mwamba kashinda BSS, kuna washikaji zake ambao alikuwa nao huku kipande cha Makambako, si ndio? Kuna wale washikaji ambao labda ukishatoboa, ukishapiga step fulani hivi, inawezekana wakawa na complain kwamba umewasahau, yani umewatenga hivi. Lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa Yuzzo, kwa sababu leo kapewa escort na mshikaji wake hapa Mizo Boys, ndio? Na alikuwa ni mwanao kabla hata ya kwenda kushiriki BSS.
Na mdogo wake Mosho unazungumzia airtime ndio.
Na mdogo wake Potifa pia.
Mhm.
Yeah.
Wamempa company hapa. Na mwenyewe pia aliniambia bwana, akifika Dar es Salaam kuna time anapita kule unampokea na nini. Hiyo imekuwa ni tofauti kidogo kwa baadhi ya watu, yani wakishafika sehemu fulani hivi.
Eh, kuna watu bwana da wanatufungia vioo.
Yeah. Wewe kwa upande wako.
Tukipiga simu hazishikwi.
Lakini lazima upo watu waliowapunguza.
Lazima kuna watu umeshawa.
Lazima kuna watu lazima uwapunguze. Kwenye mafanikio wao unasemaje?
Unajua nini?
Mm.
Mimi huwa sipunguzi mtu.
Mm.
Yaani huo utaratibu mimi kwenye maisha yangu wa kupunguza watu hamna, kwa sababu mimi hadi uwe adui yangu kuna shughuli lazima ufanye, pia hadi kuwa rafiki yangu kuna shughuli pia lazima ufanye.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hatuwezi hata tukiwa maadui hatuwezi kupunguzana, kwa sababu ni muda ambao inabidi tuonyeshane kwa nini wewe umekuwa adui yangu.
Yeah.
Mm.
Ya, kwa hiyo linapofikia swala kama hilo, mimi mtu kama Mizo ni mtu fulani ambaye nilikuwaga, sio kwamba nilikuwa si, yani nilikuwaga namuona kabisa, yani ni mtu fulani ambaye alikuwa ananisupport ile lile kabisa, yani unashuhudia huyu mtu ana love.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hata siku ambao alikuwa anasema anapanda mjini, niliona hamna shida, na tena akupanda hivi hivi, alipanda, alikuja kwenye show yangu.
Mm. Asante.
Umeona kulikuwa kuna show kule, akaja akashow love, akaja na machizi fulani wengine. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ni katika namna ya kujifunza. Lakini sasa kuna namna ambapo kuna stage ambayo mimi nimefika na yeye ambao anaitafuta afike. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna upande mimi naweza nikawa msaada kwake, lakini kuna upande ambao mimi naweza nisiwe msaada kwake. Kuna msemo mmoja hivi unasema kwamba ukipata nafasi ya kufanya kitu inabidi ukifanye sana, kwa sababu ukipata nafasi ya kufanya kitu chochote ambacho kinakuingizia fedha inabidi ukifanye sana, kwa sababu hii dunia huwa haina huruma na watu maskini.
Yeah, sure.
Asante.
So umeona? Kwa hiyo sasa kuna upande ukifika, nikikuta Mizo anataka kuchezea kazi yangu, simpunguzi, ila namuweka mbali kwamba wewe kaa hapa kwanza.
Mm.
Au hata nikiona hata Potifa ni mdogo wangu, lakini pia na yeye nikiona anakuja kwenye ugali wangu afu kama anataka ushike ugali wangu vibaya, namuweka pembeni kwanza.
Anazingua.
Maanake ndio huo ni muda ambao kwamba okay, mimi nikipata heshima na Potifa atapata heshima.
Yeah.
Ila ile aibu ikija ikitukumba, itatukumba wote. Mimi nitakuwa na nafasi nzuri ya kumsaidia Mizo na Potifa endapo mimi nimeimarika vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa bado sijaimarika vizuri, kuna michezo tutakuwa tunadanganyana.
Oh yeah.
Ya, alafu mjini kulivyo bwana, mjini kila mtu anaweza akawa anakula kupitia wewe, hata kama wewe unaamini unakula kupitia yeye.
Okay.
Kwa hiyo mjini kuna mchezo wa kukulana.
Ujanja ujanja mwingi. Ni noma.
Fafanulie kwanza hapo kwenye miche.
Yaani mjini
Michezo, michezo.
Inabidi uishi kimkakati.
kimkakati unaweza ukajua huyu mtu anakula, mimi nakula kupitia yeye, lakini kumbe yeye anakula kupitia wewe.
Yeah. Yeah.
Yaani kupitia mgongo wako wewe unamsababisha yeye anakula.
Kupitia wewe.
Kwa hiyo sasa hapo ndio hivyo, yaani kama una D mbili ngumu kuelewa. Utakuwa unahisi huyu mtu ananisaidia, kumbe anakupoteza.
Live. Yeah.
Unakuta mtu kwa kule town anakutafutia, labda kule unakuta kutafutiwa interview nini, mtu anakuambia ma presenter wanataka uwapoze.
Yeah.
Umetoka zako huko Makambako umefika kule, ukawa unaona Yuzzo ananizingua, kiniambia naweza nikaingia sehemu bure, uongo.
Mm.
Ngoja nikutane na huyu anaweza kanisaidia. Unaenda pale anakwambia mdogo wangu kaa hapa.
True that.
Mm.
Unafahamu sini hapo?
Mm.
Leti tukampe miradi yayo.
Mm.
Haya.
Mm.
Kwa hiyo ndo maisha yalivyo town.
Yeah.
Kwa hiyo town ni ujanja mwingi.
Ah, kumbe anakula kule hela haifiki, anakula yeye.
Noma.
Anakula yeye na anaendelea kukuaminisha.
Asante.
Yeah. Ah, noma sana hiyo bana.
Hiyo inaitwa kulana.
Ni